Mpenzi mtazamaji, karibu katika kipindi maalum kinachohusisha ziara ya Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa katika kiwanda cha sukari cha Bagamoyo BSL kilichopo katika kata ya Mkurunge, wilaya ya Bagamoyo, mkoani Pwani. Mheshimiwa Waziri Mkuu alifika hapa na kupewa taarifa ya maendeleo ya ujenzi wa kiwanda hiki na faida za kiwanda pindi kitakapokamilika.
Kiwanda hichi kwa kuanzia kitakuwa kina uwezo wa kusaga tani 1500 za miwa kwa siku ambazo zinaweza zikatupa mpaka tani 35,000 za sukari kwa kipindi cha msimu, lakini kimekuwa design kuweza kuwa scalable mpaka kuweza kufikisha tani 5,000 kwa siku, ambao kitakuwa kina uwezo wa kutupa tani 100,000 kwa msimu. Sasa pamoja na ujenzi wa kiwanda, lakini pia kutakuwa na ujenzi wa associated facilities, kwamba kutakuwa kuna shule hapa, kutakuwa kuna hospitali, kutakuwa kuna kituo cha polisi, kutakuwa kuna nyumba za wafanyakazi ambao wanaishi hapa. Ujenzi huo tayari umekwishaanza, na hapa tulipo ni eneo la ujenzi wa kiwanda. Katika fezi hii ya mwanzo tunategemea tutakuwa na mashine ambayo ina uwezo wa kuzalisha megawati 5 ambazo ndizo zitakuwa zinatumika, na zaidi ziada ya umeme itatumika katika gridi. Tuna mazungumzo na TANESCO kuona vipi tunachozalisha kwa ziada kitaweza kupelekwa katika gridi kwa ajili ya matumizi ya watu ambao wako eneo. Kwa hiyo kwa kifupi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, hii ndio sehemu ya mwanzo, na mpaka sasa ujenzi wa maeneo yasiyokuwa ya kiwanda umefika kama asilimia 50. Say almost majengo yote tayari yameanza kujengwa, na kamisheni ya kiwanda tunategemea na mashine zake zitaanza baina ya mwezi Oktoba mpaka Novemba. Mashine tayari zimekwisha nunuliwa, zimekwisha lipiwa, tunategemea muda wote kuanzia sasa zitaanza kuingia hapa nchini kwa ajili ya kufanya installation.
Kisha akakagua ujenzi wa kiwanda unaoendelea pamoja na miundombinu ya mradi wa shamba la miwa ikiwemo vitalu vya mbegu, miche, maabara ya kupimia maji na udongo na miundombinu ya umwagiliaji. Baada ya ukaguzi huo, Mheshimiwa Waziri Mkuu akazungumza na viongozi mbalimbali wa mkoa na wafanyakazi wa kiwanda cha sukari cha Bagamoyo na kuwakumbusha lengo la Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kutoa eneo hilo ili lilimwe miwa na kujenga kiwanda cha sukari.
Wote mnatambua historia ya Bagamoyo Sugar, lakini pia Bwana Sufiani ametukumbusha kwamba kiwanda hiki au mwendelezo wa kilimo hiki cha miwa hapa Bagamoyo kilitokana na ziara aliyofanya Mheshimiwa Rais kwenye viwanda vya kampuni ya Bakhresa Group, ambayo baada ya kuridhishwa na utendaji wa kampuni hii ya Bakhresa Group, Mheshimiwa Rais alivutiwa kumpa ardhi ya hekta 10,000 ili aweze kulima zao la miwa na kuanzisha kiwanda cha sukari. Baada ya agizo lake, utekelezaji ulianza mara moja wa kutoa shamba hili na eneo hili ambalo zamani lilikuwa linamilikiwa na kampuni ya Eco Energy ambayo kwa miaka mingi hawakufanya kazi yoyote ile. Na hii inafuatia mkakati wa serikali yetu, kwanza wa kuimarisha uchumi wa ndani ambao sasa tumeshafikia uchumi wa kati kabla ya malengo ya kufikia uchumi huo wa ngazi hiyo mwaka 2025. Sisi Tanzania tumefikia hatua ya uchumi wa kati mwaka 2020. Jambo la kujipongeza, tujipigie makofi. Nasema tujipigie makofi kwa sababu hatuwezi kufikia uchumi wa kati kama sio kuwepo kwa jitihada za Watanzania wenyewe mmoja mmoja, lakini kwa ujumla wetu. Kwa lazima tujipongeze popote pale kwa mafanikio haya ya kufikia uchumi wa kati mwaka 2020, huku tukiwa tulishapanga kufikia uchumi huo mwaka 2025. Sasa ili kufikia uchumi wa kati ni lazima tufanye maboresho makubwa ya mifumo yetu ya kiuchumi.
Kwa hiyo serikali iliamua moja, kujenga viwanda kwa kukaribisha wawekezaji kujenga viwanda, na wawekezaji hao wanaweza kuwa wa ndani lakini pia wa nje, kwa sababu Tanzania tuna fursa nyingi za kuendesha viwanda. Tuna mali ghafi yanayotokana na ardhi nzuri tulionayo maeneo yote. Sasa hivi tunaimarisha miundombinu ya umeme, lakini pia Watanzania sasa hivi tunaajirika, tunaweza kufanya kazi kwenye viwanda. Kwa hiyo hatuna sababu ya kutohamasisha ujenzi wa viwanda, kwa sababu miundombinu hii tunaendelea kuimarisha na hayo yote tunayotamka yapo. Sasa viwanda hivi vyenyewe ili viweze kuendeshwa vizuri, lazima eneo la malighafi tuliwekee msisitizo. Tunajua tuna malighafi za kilimo zinatumika viwandani, tuna malighafi za madini zinatumika viwandani, mali asili zinatumika viwandani, na aina zote za malighafi. Sisi Watanzania ni matajiri kwa sababu tunazo. Tunapozungumza kilimo, ardhi yetu ni mzuri kote nchini, na tunalima mazao mengi ya chakula na biashara. Kwa hiyo kwenye kilimo nako tumeweka msisitizo sana na tunaendelea kusimamia, na wote ni mashahidi. Tulianza na mkakati wa kulima mazao yale yanayolimwa na wananchi wengi kwa pamoja, na tulianza na mazao yale matano. Tulianza na pamba inayolimwa na mikoa zaidi ya 13, kahawa inayolimwa na mikoa zaidi ya 8, korosho ilikuwa inalimwa na mikoa 5. Sasa hivi tumehamasisha kilimo, tuna mikoa 14 inalima korosho. Lakini chai inalimwa kwenye mikoa yote yenye baridi baridi, hali ya hewa ya ubaridi. Pamoja na sasa tumeamua kuongeza pamoja na zao la tumbaku ambalo pia linalimwa mkoani Tabora, lakini pia Mbeya, maeneo ya Chunya na kule Ruvuma. Tulianza na mazao haya, lakini bado tuna mazao mengine ya kibiashara na chakula hatujayaacha. Sasa tumeongeza mazao mengine, tumeongeza mchikichi, inalimwa sana mkoani Kigoma na tumeshaanza kazi hiyo, na tumeenda kufufua mkonge ambao unalimwa na mikoa 11 nchini. Kwa hiyo mazao haya tunaenda nayo, na kwenye sekta ya kilimo tumejikita, tumeweza kuajiri pia na maafisa au wataalamu wa kilimo kutoka ngazi ya kijiji, wako vijijini, kwenye ngazi za kata. Tunataka sasa Tanzania kwenye sekta ya kilimo tupate mafanikio makubwa, tuwe na chakula cha kutosha ndani ya nchi, na tumeanza kuona mafanikio. Msimu uliopita umetuwezesha kuwa na ziada zaidi ya tani milioni 3. Kwa hiyo ni faraja kubwa sana, kwa sababu ukiwa na ziada sasa una uhakika wa kufanya shughuli za maendeleo.
Kubwa lingine katika hotuba ya Waziri Mkuu ikawa ni kuwakumbusha Watanzania umuhimu wa kuthamini na kujivunia vya kwetu.
Wakati wote Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli amekuwa akisema Watanzania tunaweza, na leo nimeona na kuthibitisha kwamba Watanzania tunaweza. Nimekuta wataalamu wetu wako pale maabara wanafanya analysis za udongo, wanafanya utafiti wa mbegu na wanapeleka kwenye vitalu, wanasimamia wenyewe kutoka matokeo yake mpaka matokeo ya vitaluni, na matokeo ni mazuri. Maana yake ni nini? Maana yake kwamba sisi Watanzania tunao uwezo. Udhaifu tulionao hatuwezi, tunashindwa kujisemea. Tunaposhindwa kujisemea, tuna tatizo la kujisema wenyewe. Hatuchelewi kupoteza uhuru tukaanza kujisema wenyewe na kujidhalilisha wenyewe. Watanzania tubadilike, lazima tujisemee, lazima tujisifu, lazima tujivunie na vitu tulivyo navyo ndani ya nchi. Niliyoyaona leo, wataalamu wetu wanaeleza utafiti wao na matokeo. Tumeenda site kuona matokeo na yameprove kama ndivyo. Kwani tujidharau?
Wengine hawapendi kuona yuko ndani ya nchi hii akaisifia, na yeye mwenyewe akiwemo. Anapenda kuidharau nchi, yeye mwenyewe yuko humo ndani. Hapana, hii sio tabia mzuri. Lazima tubadilike Watanzania. Ndio tunasema lazima tuwe wazalendo, tujivunie kitu chetu, turingie kitu chetu, tukisemee kitu chetu, tukiuze kitu chetu na kiweze kushika hatamu. Wale wataalamu nimewauliza, wengine mmesoma wapi? Mmoja anasema nimesoma Kaole. Kaole iko wapi? Bagamoyo. Kumbe kuna chuo Kaole kinaweza kuzalisha watafiti na wakafanya utafiti wenye matokeo mazuri. Kwani tusiringie chuo chetu cha Kaole? Wale wengine wamesoma SUA, chuo kikuu cha Sokoine. Kumbe ukimaliza hapo una uwezo wa kufanya hizi tafiti zenye matokeo mazuri, lakini watu hawataki kukusemea hata chuo chetu. Lazima tujitafakari na tujifunze kutoka nchi nyingine ambazo zinaringia nchi zao. Sisi tunasema Tanzania ina fursa hizi, wanasema Tanzania haina fursa hiyo. Sasa tena unawaambia hawa wanaotaka tunawapigia debe waje, wanasema wala msije huko, hakuna hicho kitu. Watanzania tubadilike sasa, turingie nchi yetu, tujivunie nchi yetu, tuitangaze nchi yetu, tuisemee nchi yetu.
Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akawapa agizo maafisa kilimo.
Wito wangu kwa wilaya ni kuhakikisha kwamba mnaanza sasa kutoa elimu kwa wananchi wa eneo hili. Tunajua hawana uzoefu wa kulima miwa kwa sababu jirani hapa hakuna mashamba ya miwa, lakini tunaweza kuanzisha mashamba ya miwa. Na ili mtu aondoke kwenye mawazo ya kuona kilimo hicho ni kigumu, sasa kunahitaji elimu. Maafisa kilimo mpo, nenda zunguka kwenye vijiji vya jirani, zungumza na wananchi, elimisha wananchi namna ya kulilima zao hili, urahisi wake, fursa zake, lakini faida atakazozipata, ili wananchi wawe tayari kuanzisha mashamba na waanze kupanda miwa baada ya kampuni hii kuwa imeshaanza kufanya utafiti wa miwa ambayo inapatikana. Wananchi hao kuwashirikisha kulima, hawana shida na soko la miwa yao, kwa sababu soko litakuwa hapa. Kama kiwanda hiki kilikuwa kinatarajiwa kuzalisha tani labda 2000, 3000, 4000 kwa mwaka, kiwango cha uzalishaji wa tani kitaongezeka kwa sababu wananchi nao wanaleta miwa yao hapa na kupata fedha.
Mkurugenzi wa makampuni ya Bakhresa Bwana Abubakari Bakhresa akatoa neno la shukrani kwa Rais Dr. Magufuli.
Chukua nafasi hii kutoa shukrani zetu za dhati kwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli na serikali ya awamu ya tano kwa kuwa na imani nasi kwa kutupa shamba hili ambalo leo umepata nafasi ya kulitembelea na kushuhudia uendelezaji wake.
Ni ipi fursa ambayo Benki ya Maendeleo ya Kilimo wanaiona? Hapa mkurugenzi mtendaji wa TADB Japhet Justin anaeleza.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, tuna furaha kubwa sana ya kuwa katika mradi wetu huu hapa Bagamoyo Sugar, na niseme kama Benki ya Maendeleo ya Kilimo, kilichotuvutia cha kwanza, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ilikuwa ni kuingia mapema na kulinda maslahi ya wakulima wadogo wadogo watarajiwa. Kwa hiyo sisi tuliingia mapema sana na kuweka zaidi au kuweka bilioni 15 za Kitanzania, lakini hizi 15 ikiwa ni hakikisho kwa wakulima wadogo wadogo kwamba sasa tunakwenda kuwatengenezea soko kwa hawa wanaolima miwa kwa mkoa wa Pwani. Kwa hiyo tumeshakubaliana na waendeleza mradi kwamba tukimaliza hizi fezi za kujenga hapa, fezi inayofuata ni kwenda kuwasapoti wakulima wadogo wadogo kwa kutumia uwezo mkubwa tuliojionea leo, miche ya kisasa, lakini pia laboratory ya kisasa kwa ajili ya soil. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, Kikubwa zaidi ilikuwa ni kuwasupport wakulima wetu watarajiwa katika eneo la maji. Kwa hiyo tukuhakikishie leo kwamba ile dhima kubwa ya Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli aliyoiona ile mwaka 2016 na kuasaini project kwa Bakhresa Group, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ilikuwa ni picha kubwa na ilikuwa ni maono makubwa sana. Sisi kama Benki ya Maendeleo ya Kilimo tuko na Bakhresa katika kuhakikisha kwamba hawa wakulima wadogo wadogo wanaingia kwenye soko hili kubwa, haswa hawa mkoa wa Pwani. Lakini niseme kwa nini mradi huu? Mheshimiwa Waziri Mkuu, tuna notion yetu siku zote. Tunaamini kwamba ili nimkopeshe mkulima au mtu yoyote lazima nionyeshe kiploti alichonacho, yani collateral au dhamana ndio inakuwa ajenda ya kwanza. Lakini sisi tunaliona kwa hali ya tofauti. Kuwepo kwa Bakhresa au kiwanda hiki cha Bagamoyo Sugar hapa, hiki kina uwezo wa kuwapa wakulima mikataba, kwamba katika ile mikataba ambayo wakulima wetu watapewa ya kuuza au kununuliwa miwa yao na Bakhresa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunaamini ile ndio instrument kubwa ya kuwakopesha hawa wananchi kwa wale ambao hawatakuwa na dhamana za kutosha, lakini sasa wataweza kutumia mikataba yao na Bakhresa katika kupata fedha au kupata mikopo ambayo itawasaidia kuendeleza mashamba yao.
Uwepo wa kiwanda hiki kinamaanisha nini kwa mkoa wa Pwani? Mkuu wa mkoa wa Pwani Mhandisi Evaristi Ndikilo akaeleza.
Baada tu ya kuwa tumepewa ardhi hii, akapewa mwekezaji Bakhresa, akaanzisha kampuni yake ya Bagamoyo Sugar Company. Maana yake ni kwamba anakwenda kuanzisha au kutuanzishia zao jingine la biashara katika mkoa wetu wa Pwani. Mkoa wetu wa Pwani tunafanya vizuri kwenye zao la korosho. Tunashukuru sana kwa maelekezo yako Mheshimiwa mgeni rasmi. Mkoa wetu wa Pwani unafanya vizuri katika zao la korosho kwa sababu mwaka uliopita, msimu uliopita, mkoa wetu wa Pwani wakulima waliingiza takriban zaidi ya shilingi bilioni 60 kwa korosho. Lakini pia tuna zao la ufuta. Ufuta nao ni zao la biashara kwa wakulima wetu na uliwaingizia takriban shilingi bilioni 19. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, hivi karibuni umetupatia maelekezo tuanzishe zao la mkonge. Ulituita Tanga wakuu wa mikoa inayozalisha mkonge na ukaelekeza sasa mkonge uanze kulimwa na wakulima wadogo. Sasa zao la nne, Mheshimiwa Waziri Mkuu, litakuwa ni zao la miwa. Maana yake nini? Ndio maana tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutoa ardhi hii. Sasa mkoa wetu wa Pwani wakulima wanakwenda kujihusisha na mazao makuu manne ya biashara: korosho, ufuta, mkonge na sasa miwa. Tumeambiwa katika taarifa ya Bakhresa ya Bagamoyo Sugar Company kwamba takriban asilimia 40 ya miwa itatokana na outgrowers au na wakulima wa nje. Niwahakikishie kabisa Mheshimiwa mgeni rasmi kwamba sisi katika mkoa wetu wa Pwani na hususan Bagamoyo tayari kata zaidi ya 5 zimejipanga kunufaika na kilimo cha miwa kama wakulima wa nje. Kata ya Makuringe yenyewe, lakini kuna kata ya Kiwangwa, kuna kata ya Fukayosi, kuna kata ya Msata, na tayari wananchi wanasema wako tayari mpaka hata kata ya Kibindi. Maana yake ni kwamba wakulima katika mkoa wetu wa Pwani na hususan Bagamoyo, Mheshimiwa mgeni rasmi, wanakwenda kufaidika na kilimo cha miwa kama outgrowers, kama wakulima wa nje.
Mpenzi mtazamaji, hadi kufikia hapa tumefikia mwisho wa kipindi hiki maalum. Hadi wakati mwingine, asanteni na kwaherini.